Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Tanzania Human Rights Defenders Coalition na Tanzania Albinism Society. Ndugu zangu watajitambulisha wanapokuwa wanajibu maswali. Kwa hiyo tuko mashirika matatu tumewaita kufuatia taarifa za kusikitisha tulizozipokea kuhusu tukio la kufukuliwa kwa kaburi la marehemu Heri Shekigenda Kijangwa. Marehemu Heri alikuwa ni mtu mwenye ualbino ambaye alifariki tarehe 4 Julai mwaka 2020 kwa maradhi ya kansa ya ngozi akiwa na umri wa miaka 45 na mwili wake kuhifadhiwa tarehe 7 Julai mwaka 2020. Na mwili wake huo ulihifadhiwa katika kijiji cha Tanda wilayani Lushoto mkoani Tanga. Katika hali isiyo ya kawaida tulipokea taarifa za kufukuliwa kwa kaburi la marehemu Heri Kijangwa mnamo tarehe 24 Oktoba mwaka 2021. Tukio hilo lilifanywa na watu wasiojulikana na cha kusikitisha zaidi, watu hao walinyofoa mguu wake wa kulia na kutoweka nao kusikojulikana. Ndugu wanahabari, kwa mwaka 2021 hili ni tukio la pili kuripotiwa. Ikumbuke kwamba tarehe 3 Mei na 4 mwaka huu 2021 iliripotiwa kwamba mwili wa mtoto mwenye albino aliyekuwa na umri wa takriban miaka 5 uliokotwa ukiwa umekatwa mikono yote miwili huko kijiji cha Nondo, wilaya ya Uyui mkoani Tabora, na taarifa ya uchunguzi haijawahi kutolewa na jeshi la polisi hadi leo mpaka tunatokea tukio jingine. Hizi ni habari mbaya na za kusikitisha sana, na ni mbaya kuanza kusikika tena kwenye masikio ya Watanzania na watetezi wa haki za binadamu mwaka huu. Ni matukio yanayovunja haki, utu na heshima ya binadamu kama ilivyoainishwa katika mkataba wa Jamhuri katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikataba ya kimataifa pia imeelezea pamoja na sheria zetu, hasa sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo ya mwaka 2019. Ni kweli kwamba hofu, wasiwasi na mashaka kwa watu wenye ualbino umeanza kurudi kufuatia mtiririko wa matukio haya. Na katika kipindi cha miaka 4 iliyopita matukio haya yalikoma kabisa kutokana na jitihada za madhubuti za serikali kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wadau na vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, kwa masikitiko makubwa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kushirikiana na Chama cha Watu wenye Ualbino Tanzania TAS na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC tunalaani vikali vitendo hivi vya kikatili na vya kinyama vinavyotweza utu wa binadamu na kudhalilisha maiti. Kitendo cha kufukua mwili wa marehemu Heri Shekigenda Kijangwa ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 127 na 128 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Tunafahamu kwamba tukio hili limeripotiwa kwenye kituo cha polisi cha Bumbuli kilichopo wilaya ya Lushoto. Hivyo tunahimiza serikali pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kesi hii haitaishia kwenye ngazi ya upelelezi tu. Badala yake watuhumiwa wote wafikishwe mahakamani na adhabu kali itolewe ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye nia ya kufanya vitendo vya uvunjifu wa sheria na haki za binadamu hapa nchini.
Tunaona kabisa kwa mwaka huu tu kabla, yani ndani ya miezi minne kama minne na nusu hivi tayari kuna matukio mawili ambayo sasa tuna hilo la Tabora Ndono kule Uyui na tukio hili ambalo limetokea huko Lushoto mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunaona kabisa kunahitajika sasa jitihada za makusudi, lakini kuwepo na mkakati madhubuti wa kuhakikisha hali ya kuimarisha hali ya ulinzi na usalama na kushughulikia hili swala, kwa sababu inaonekana ni swala ambalo linajitokeza, lakini bado kama serikali hakuna mkakati ambao kweli unaonesha dhamira ya kwenda kulitatua. Kumekuwa na mikakati ya dharura tu, inapotokea kama hivi unasikia watu wanajipanga kukimbizana huku na kule kushughulikia, lakini bado hakuna mkakati kabisa ambao kweli tuna hakika unaweza kuwa msaada mkubwa wa kuondoa tatizo hili. Serikali imepunguza nguvu, lakini pia pale ambapo serikali inashindwa kushughulikia kufanya uchunguzi na kuishughulikia masuala haya, inawezekana pia ikawa ni sababu mojawapo ambayo inasababisha kasi ya matukio kuongezeka, kwa sababu kama kungekuwa na jitihada za kushughulikia na kama kule Tabora ingeshughulikiwa na kutolewa taarifa kwamba hatua zilizochukuliwa, maana yake hata wahalifu wangejua kabisa kuna jitihada zinaendelea. Na mimi naona kabisa kwa badala ya kuchukua kama taarifa hizo tunazozitoa sisi hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu THRDC na sisi Chama cha Watu wenye Ualbino Tanzania leo tunatoa tukio nani tamko hili, badala ya kulichukua na kama iwe sehemu ya kuanzia, inawezekana watu wakawa wanashughulikia kupinga zaidi hiki ambacho tunakifanya, lakini sivyo. Sisi tunafikiri kwamba taarifa hii ni muhimu, lakini pia ni muhimu kuichukua, kuifanyia kazi na kwenda kuangalia hali halisi ili Tuhakikishe kwamba hili tatizo tunalipunguza. Tukishughulikia kwa ukweli, wahalifu pia watajua tunashughulikia. Tukikaa kimya, wahalifu nao wanajua tumekaa kimya, wanajipanga kivingine. Kwa hiyo tutaendelea kupokea matukio kama haya kama hakuna hatua zozote zinafanya nini, zinachukuliwa.
Shida hasa ni imani potofu, na ndicho ambacho tumekuwa tukipambana nacho tangu matukio yameanza kuripotiwa kwa wingi tangu kipindi kile cha mwaka 2011. Ni ile tu kuwa na imani kwamba viungo vya sisi watu wenye ualbino vina kitu cha ziada cha kumpatia mtu utajiri. Na ndio maana hata kipindi kile cha mwaka 2011 mpaka 2013 yalijikita sana maeneo ya matukio ya ukatwaji viungo, mauaji, kufukua makaburi. Matukio yalionekana sana maeneo ya uvuvi, maeneo ya mining, machimbo ya madini.
Madini.
Kwa hiyo yani ni dhana ambayo kwamba kiungo cha mtu mwenye ualbino nikichukua hata mkono, nikichukua hata damu, nikichukua hata kichwa, kinaweza kikafanya nini? Kikanitajirisha. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunaona yanaendelea kutokea. Dhana ambayo ilikuwepo mwanzoni ilikuwa vitu vinatokea kanda ya ziwa tu. Lakini tunaona tukio hili la Heri limetokea Tanga, Lushoto. Kwa hiyo hizi imani ni dhahiri kwamba zipo na zimeenea. Sasa suluhisho sio kusema kwamba hakuna. Suluhisho ni kukubali kwamba lipo na kufanyia kazi. Na ndio maana tumekuja tena hapa na tunasema kwamba tunahitaji serikali yetu ichukue hatua, hususan pia kuwafikisha wale wahusika katika vyombo vya kisheria. Kitu kimoja ambacho kimejitokeza sana kuanzia kipindi kile cha ripoti zilivyokuwa nyingi ni wale wanaoagiza, yani ule mwenye kuagiza yule. Hatujawahi kuona ametolewa hadharani tukajua kwamba ni mfanyabiashara fulani, ni mvuvi fulani. Tunapata wale ambao wanakutwa navyo, wale wanaotumwa na mganga, anaenda anachimba, basi yule ndo anashikwa. Lakini yule mwagizaji yule nani kabisa muhusika tuje kupata. Kwa hiyo sisi wito wetu kwa serikali kwa sasa tunahitaji tujue ni nani hasa muhusika ambaye yeye ndo anatoa hela, anaenda kwa mganga, mganga anamwambia ngoja nimwagize fulani akatafute. Kwa sababu kusipopatikana na wale watu, ile confidence wanazidi kuwa na confidence kuendelea kufanya hivi vitu havitaisha.
Wanajiamini zaidi.
Wanazidi kujiamini kwamba hamna hata mmoja wetu aliyeshikwa, kwa hiyo tuendelee tu.